Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watu 17 ambao kati yao wanatuhumiwa kwa matukio ya mauaji, kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa lengo la kujipatia fedha. Katika matukio hayo yaliyojitokeza, yamejitokeza katika wilaya za Nyamagana, wilaya ya Ilemela, na ameendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi, nikiwa na maana ya uchunguzi. Lakini nimeona niwaite ili kuwapa taarifa za mafanikio katika ukamataji wa wahalifu hao waliohusika katika kufanya matukio hayo. Ni kwamba siku ya tarehe 16 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 9 za alasiri katika eneo saa 9 za usiku huko katika eneo la Mwananchi, kata ya Mahina, wilaya ya Ilemela, ambapo lilipotiwa tukio la mauaji na mtu aliyeuawa anaitwa Yumen Elias, umri wake miaka 54. Yeye ni mlinzi na mkazi wa Nyashishi. Mlinzi huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani, na baada ya tukio hilo alivuja damu nyingi, na hadi anakuja kupatikana na taarifa kutolewa kwa jeshi la polisi, waliweza kumchukua, lakini ikawa bahati mbaya mlinzi huyu aliweza kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo kuripotiwa kwa jeshi la polisi, uchunguzi wa haraka ulianza kufanyika kwa kufanya misako mbalimbali katika maeneo na kwa kukusanya taarifa mbalimbali kutoka kwa watu ambao walikuwa na taarifa zinazohusiana na tukio hilo la kikatili na la kusikitisha. Ni kwamba ilipofika tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024 waliweza kukamatwa watuhumiwa mbalimbali ambao idadi yao ni 10. Watuhumiwa hao walikamatwa na baada ya uchunguzi kufanyika imeonekana kwamba wao ndio waliohusika na mauaji hayo ya huyo mlinzi. Watuhumiwa waliokamatwa ni Julius Joseph, jina maarufu anaitwa Bwashe, ni mkazi wa Igoma. Mwingine ni Paul John, jina maarufu Doi, miaka 23, mkazi wa eneo la Mwananchi. Watatu ni Leonidas Juma Bukwimba, jina maarufu wanamuita Da, yani Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 19, yeye ni mkazi wa Buhongwa. Wanne ni Abdalla Hassan, jina maarufu Dula, yeye ana umri wa miaka 31, mkazi wa Nundu. Watano ni Edward Boniface, miaka 19, mkazi wa Mahina. Mwingine ni Musa Robert, miaka 22, fundi magari, mkazi wa Ilemela Kanisani. Mwingine ni Steven Emmanuel, miaka 19, mkazi wa Nyakato Sokoni. Wanane ni George Mangera Koroso, miaka 50, mfanyabiashara na mkazi wa Nyegezi. Wa tisa ni Hamis Omari, jina maarufu Mlangwa, mfanyabiashara na mkazi wa Mabatini. Mwingine ni Charles Chacha Rioba, miaka 27, mkazi wa Mahina Kati. Watu hao ambao walihusika katika hilo tukio la mauaji ya huyo mlinzi kama ambavyo nimewataja, wamekamatwa, wamehojiwa na uchunguzi unaendelea kukusanywa kwa kuwapata mashahidi mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha taratibu ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwafikisha mahakamani. Katika tukio hilo watu hao pia baada ya kufanya tukio hilo pia waliweza kuiba vitu ndani kwenye hilo duka alikokuwa akilinda huyo mlinzi. Na kwenye uchunguzi ambao umefanywa na jeshi la polisi tumeweza kupata baadhi ya vifaa walivyotumia kwa ajili ya kutendea uhalifu huo ambavyo nitakwenda kuvionyesha. Vifaa hivi ambavyo tumeweza kuvikamata ni pamoja na nyundo waliotumia kuvunjia, Kwenye ile duka. Lakini achilia mbali nyundo, tumeweza kupata panga pamoja na jambia ambalo ndio alitumia kumshambulia marehemu. Kama ambavyo nimesema, mwili wa hao watuhumiwa watafikishwa mahakamani uchunguzi ukikamilika, lakini pia mwili wa yule mlinzi ulishafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na ulishachukuliwa na ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kufuatia tukio hili, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi zinazohusiana na uhalifu na wahalifu, ili Jeshi la Polisi kupitia operesheni mbalimbali ambazo tunaendelea nazo kuzifanya tuweze kuzifanyia kazi na hatimaye kuwakamata na kuwachukulia hatua watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa makampuni binafsi ya ulinzi kuhakikisha kwamba kwenye malindo yao wanakuwepo walinzi wa kutosha. Walinzi wa kutosha nikiwa na maana kuwe na walinzi wawili, kuanzia mlinzi mmoja mpaka walinzi wawili kwa ajili ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali wanapofanyia kazi. Lakini nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa makampuni haya ya ulinzi kuhakikisha kwamba yanawapatia vitendea kazi walinzi wao kwa ajili ya kujihami na matukio mbalimbali ya kihalifu ambapo yanaweza kujitokeza kwa ajili ya kukabiliana na wahalifu. Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeimarisha doria na tumeimarisha misako mikali katika kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha huu mwezi wa kwanza tunawadhibiti wahalifu popote pale walipo. Na hivi ambavyo tunaongea, tayari operesheni za Jeshi la Polisi zimeshaanza kwenda maeneo yote katika mkoa wa Mwanza katika kuhakikisha kwamba hakuna kibaka, hakuna mhalifu yoyote anayenyanyua mabega na kusumbua wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni kazi yetu katika kuhakikisha kwamba tunawadhibiti kabla hawajafanya madhara makubwa kwa watu. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi pia katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mtu mmoja ambaye anaitwa Asteria Renatus. Huyu ni mkulima na mkazi wa kitongoji cha Mwajuli, wilaya ya Kwimba, kwa tuhuma za kumuua mdogo wake kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali. Yaani alimuua huyu kwa kutumia sululu. Tukio hilo lilitokea tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana katika hospitali ya Sumve ambayo ipo katika wilaya ya Kwimba katika mkoa wa Mwanza, ambapo mtu mmoja anaitwa Mlingwa Renatus, miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 4 huyu katika shule ya msingi Mwampulu, alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na Asteria Renatus ambaye ni dada yake. Inadaiwa wazazi ambao ni Renatus Nicholas, huyu ana umri wa miaka 64, na mkewe Julieta Ngwanchele ana miaka 49, pamoja na watoto wengine walikuwa wameenda shambani na kumwacha Asteria akiwa na mdogo wake. Mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo ameweza kukamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Katika tukio hilo mtuhumiwa huyo amekamatwa kama nilivyosema, lakini sambamba na hiyo anachunguzwa pia utimamu wa akili yake. Atafikishwa katika vyombo katika hospitali kwa ajili ya kupimwa na kuchunguzwa afya yake ya akili. Ndugu waandishi wa habari, pia tunawashikilia watuhumiwa 6 kwa kosa la kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa lengo la kujipatia fedha kwa watu mbalimbali wanaotafuta nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kupata kazi na huduma nyingine katika idara mbalimbali za serikali. Ni kwamba kazi hiyo, yani operation hiyo ya kusaka wahalifu wa aina hiyo, ilianza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu na imeendelea mpaka sasa katika maeneo ya wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali tumefanikiwa kuwakamata watu 6.
wakiwa na vielelezo mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivitumia kwa ajili ya kugushi nyaraka. Watuhumiwa wote waliokamatwa wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi na watafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Watuhumiwa waliokamatwa ni Vedastus Faustin, mkazi wa Busweru, kazi yake ni mfanyabiashara. Joseph Ladislaus Katanga, mkazi wa Makoroboi. Lamek Pasco Bilikwija, huyu ni mkazi wa Kiloleli B. Paul Patrick Odumbe, huyu ni mkazi wa Igogo, na Evarist Abi Leonard, mkazi wa Mabatini Kaskazini. Abdul Hassan Kiraka, huyu ni mkazi wa Kawekamo Ilemela. Watuhumiwa hawa wote kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Katika tukio hili pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuchukua tahadhari, wasiingie katika mitego ya matapeli kwa kutaka vitu kwa njia ambazo ni za mkato. Badala yake wafuate taratibu zinazofaa katika kupata huduma mbalimbali katika ofisi za kiserikali. Wafanyabiashara wote kwenye sehemu zao za biashara wafunge CCTV kamera ili ziweze kutusaidia linapotokea tukio kupata pa kuanzia katika kufanya uchunguzi. Jambo hili tumelisema sana mwaka jana, tumekuwa na vikao mbalimbali na wafanyabiashara na mwitikio ni mkubwa. Maduka, taasisi nyingi za kifedha, wafanyabiashara wengi kusema kweli wamefunga CCTV kamera na zimekuwa zinatusaidia sana katika kuchunguza matukio mbalimbali ya kihalifu. Wapo wafanyabiashara wengine ambao pia bado hawajafunga. Wito wangu kwao ni kwamba wafanyabiashara wanatakiwa kuelewa kwamba uhalifu tutaweza kuuzuia tukishirikiana kwa pamoja. Jeshi la polisi kwa kufanya nafasi yake, lakini pia wafanyabiashara pia kwa kuhakikisha kwamba maeneo yao ya biashara yamewekewa utaratibu mzuri kwa ajili ya ulinzi, ikiwa ni pamoja na kuweka walinzi imara kutoka kwenye makampuni ambayo ni imara kabisa, lakini pia kuweka CCTV kamera ili zitusaidie kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa haraka. Kwa hiyo sisi tunazidi kusisitiza watu waitikie wito wetu wa kufunga CCTV kamera kwa sababu ni jambo la msingi sana katika dunia sasa.